Yes sir, karibu sana kwenye E News kubwa kuliko. Kama ndo kwanza unafungulia TV yako, ndo kwanza tupo kwenye E News kubwa kuliko. Mimi naitwa Koni Bell Medusa, we have Black Pass. Black Pass actually ni comedian ambaye alifanya vizuri sana sana. Actually industry ya comedy Tanzania, ma comedians wa kike ni wachache. So tukiona ma comedian kama hawa watoto wa kike, we have to support them, you know? Yeah, so Black Pass anazungumzia kuhusiana na issue yake. Actually alikuwa na display character yeye kuto kusikia. So anasema kwamba watu walikuwa wanahisi yeye kweli hasikii, yani yeye kweli ana hiyo character hasikii in real life, you know? Lakini pia amezungumzia kwamba yeye hata akipewa character ya kuwa romantic hawezi, kwa sababu hata mpenzi wake anajua kabisa kwamba hawezi kuwa romantic. So we have Black Pass kwenye 1 and 2 the Sharpshooter.
Very black is beautiful.
Dede.
Mambo.
Vipi?
Mambo.
Sina uhakika.
Uko poa?
Yaani sijajua bado.
Hujajua nini mimi nakuuliza uko poa, uko poa?
Sasa hapo sinategemea.
Tumeakanyaga. Nakuuliza uko poa?
Jeusi au jeupe?
Usikiliza, hebu nitazame mdomo wangu. Uko poa, mambo vipi?
Mimi niko poa.
Vipi mwanangu, maisha yanakwendaje?
Maisha fresh, tunapambana.
Sasa bwana, leo nimefurahi sana kuweza kukuona kwa ukaribu zaidi.
Asante.
Kumbe ni mzuri hivi.
Jamani, mpaka naona aibu.
Wallahi.
Haya, nashukuru.
Kuna mtu akanambia bwana Black Pass ni moja kati ya wadada ambao wanaenjoy sana maisha hii game. Toka amekuwa maarufu anakula maraha. Tukajiuliza raha gani hizi?
Mimi sio mtu wa kula mabata bana. Maraka sio mabata.
Kwa nini?
Ah, mimi sio mtu wa hivyo.
Kwa nini sio mtu wa kula mabata?
Sijui, nahisi sijui mazingira ya malezi.
Umelelewa kwenye mazingira gani labda?
Shule kanisani nyumbani, shule kanisani nyumbani.
Okay. Kwa sio mtu wa kutoka toka kwenda viwanja nini?
I know, yani labda bendi.
Unajua ni mdada mmoja mzuri sana.
Nashukuru.
Kuna mtu alishaye kuniambia kwamba hivi aliwezaje kupata confidence ya kuweza kucheza hii character?
Ukishakuwa msanii utakiwa kuchagua, sisi tunasema character ni vyakula. Kwa hiyo ukishakuwa msanii character ni vyakula.
Character?
Yes. Kwa hiyo utakiwa kuchagua kwamba mimi marage si nitakuwa nakula nyama, ina maana unataka masini mazuri mazuri tu. Sini za mchicha utaki. Yeah. Kwa hiyo unatakiwa ukubali kila kitu kwa sababu huwezi jua ni kipi ambacho kinaweza kikakutoa huku mji wa Babeli sijui wapi, bahari ya Shamu, kikakufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo huo ndio udhaifu ambao uliugundua. Ulipima ukaona kwamba wadada wana tabia ya kuchagua character.
Hapana, mimi sikupima kwa njia hiyo. Mimi nilikuwa sichagui character. Yes.
Uliamuaga tu.
Yeah, niliamua.
Ulikuwa unaifanyia mazoezi nyumbani au kuna mtu wa karibu ambaye alikuwa ana matatizo kidogo ya usikivu au ilikuwaje ni kitu tu ambacho automatically umejikuta uko nacho?
Nilikuwa nawafuatilia sana watu wenye hicho kitu. Yes.
Kuna sehemu ambazo ukienda watu wanajua kwamba huyu kweli kiuhalisia na matatizo ya usikivu.
Asilimia kubwa, yani 60% mimi wanajua sisikii.
Acha. Hebu niambie scenario ambayo unaikumbuka ambayo hadi leo unasema kwamba da ile bwana ile ilikuwa so poa.
Kuna siku nilienda supermarket, nilipokuwa supermarket kuna mdada akawa ananisema yuko na shoga yake. Wanajua mimi sisikii, kumbe mimi mwenyewe nawasikii, maskini ya Mungu muone mwenyewe. Maskini asikii huyu dada, wewe asikii. Yaani unajua mpaka ile wanakuonea huruma, wewe huyu asikii, asikii huyo msemeshe. Alafu aliponisemesha mimi nikawaungia.
Ehe.
Nikaunga nayo yani.
Shia bwana.
Vipi nikawazingua zingua. Wakasema usicheke, wanaambia na usimcheke ndivyo alivyo.
Karakta za aina gani ambazo huwezi kucheza, hutaki kabisa kucheza? Unaona bora hata uache pesa yenyewe.
Mimi karakta zote nacheza. Nimesema sanaa karakta ni sini ni sawa na mboga. Hatutaki kuchagua mboga. Yes, japo kuna karakta ambazo mimi siziwezi.
Kama ipi?
Kuwa romantic. Bro, stop boy.
Wewe huwezi character
Sijui kujibebisha, unamwambia mwamba sijui nakupenda na kusubikia sana. Hayo mambo udwanzi.
Kwa nini? Kwa nini?
Chila chili chila chali mwanangu.
Huwezi mwanangu
Hayo mambo ya kujiswiti switi kwa baby, mi mgumu.
usiniambie kwamba hata kwenye uhalisia pia bebi wako anapata shida.
Mi boyfriend wangu paka huwa ananinyosha, ananiambia ujue mimi mwanaume wako sio msela wako eh. Kuongea na mimi kistaarabu. Wewe unaniambiaje ula ula? Yaani naweza nikamsalimia nikamwambia vipi fresh ula ula. Yaani kidogo, yani namshukuru Mungu, mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano, I mean mpenzi wangu ndo kidogo ananishape. Yes, yani kidogo naingia kwenye kamfumo hivi.
Lakini huwezi kabisa.
Kuna muda stoboi.